Habari, karibu kwenye darasa la leo la ufadhili wa ruzuku. Jina langu ni Sally na mimi ni mkufunzi Somo Afrika. Malengo makuu ya somo ya leo ni: kwanza, kujua maana ya ufadhili wa ruzuku. Pili, kuelewa tofauti kuu kati ya ruzuku na mkopo. Tatu, kuchunguza aina za ufadhili wa ruzuku. Nne, kuelewa faida na hasara za ufadhili wa ruzuku. Ufadhili wa ruzuku ni nini? Ufadhili wa ruzuku ni fedha zinazotolewa kama msaada kwa biashara ndogo na zile zinazokuwa. Fedha za ruzuku huwa hazimuhitaji aliyefadhiliwa kurudisha kiasi cha pesa alizopewa kama msaada. Fedha hii ya ruzuku inayotolewa kama mtaji kwa ajili ya kuanzisha au kuboresha biashara huzingatia vigezo maalum vya mtoaji wa ruzuku ambaye anaweza kuwa serikali, taasisi binafsi au mashirika ya kusaidia jamii. Aina za ufadhili wa ruzuku. Ruzuku za ushindani. Ruzuku hii inahusisha mchakato wa ushindani wa biashara au miradi mbalimbali. Ufadhili wa mtaji hutolewa kwa kuzingatia vigezo vya ushindani vilivyowekwa na mtoaji ruzuku. Ruzuku hizi hulenga kuwekeza katika miradi inayosaidia zaidi kwenye jamii kama vile vituo vya ajira, elimu na huduma za kijamii. Ruzuku za mfumo. Ruzuku hii hutolewa na wajasiriamali waliochaguliwa bila kuhusisha ushindani. Tuzo zisizo za ushindani kwa kawaida hutolewa kwa mashirika yanayostahili kulingana na idadi ya watu na au vigezo vingine vya sensa, na waombaji wote wanaokidhi vigezo vya utaratibu wa mchakato wa uchaguzi wana haki ya kupokea pesa. Ruzuku ya uendelevu. Ruzuku hii hutoa nafasi ya wanufaika wa ruzuku waliopita kupata ruzuku kwa mwaka unaofuata. Aina hii ya ruzuku imelenga zaidi wanufaika waliopo na baadhi hutoa nafasi kwa waombaji wapya ambao wangependa kunufaika na ruzuku hii. Ruzuku za kupitisha. Ruzuku za kupitisha ni pesa zinazotolewa na serikali kuu kwa serikali za mitaa kupitia kaunti au halmashauri ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Chini ya muundo huu wa ufadhili, serikali ya kaunti inaweza kutoa pesa za kitaifa kwa wajasiriamali wanaostahiki kupitia mgao wa fomula au mashindano ya wazi. Faida za ufadhili wa ruzuku. Kwanza, ni fedha zisizohitaji kurudishwa. Pili, hujenga na kukuza uaminifu kwa mpokeaji wa ruzuku. Tatu, hunufaisha watu wengi katika jamii. Nne, mnufaika anakuwa na nafasi nzuri ya kupata ruzuku kutoka kwa watoaji wengine wa ruzuku. Hasara za ufadhili wa ruzuku. Kwanza, huhitaji muda mwingi wa kujiandaa. Pili, ni ngumu kuchaguliwa kuwa mnufaika. Tatu, hakuna uhakika wa kupata kwa awamu ijayo. Nne, huwa na vigezo na masharti maalum. Tumefika mwisho wa somo la ufadhili wa ruzuku. Asante kwa kutazama. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kupenda video hii, kushiriki na kujiunga na DigiSomo YouTube channel.